Angazia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Wakati huu bwana, tumwanze mnyama kwanza. Mnyama kesho yeye anaenda kukipiga pale dhidi ya CS Constantine. Wote bwana wanakutana hawa wakiwa wamepata matokeo chanya kwenye michezo yao ya kwanza. Huyu akishinda ugenini ambaye ni Constantine, lakini Simba akishinda nyumbani Benjamin Mkapa, wote wakishinda kwa goli moja moja. Mwelekeo wa Simba Sports Club kwa kile ambacho amekionyesha Benjamin Mkapa bwana, watu hawakuridhika nacho, japokuwa alishinda. Watu wanaanza kutupia maneno wachezaji, huwa anachezaje vile, japokuwa yeye ndo alifunga, huwa sijui amfanyaje vile, sijui mambo ni mengi kweli kweli. Sasa wamesafiri wameenda pale Algeria bwana, watu wanaanza kuongea kwa kile kiwango mlichokicheza dhidi ya Bravos. I say mnaenda kuchapika goli nyingi sana, manake hawa jamaa hawana utani. Mimi nataka nisikie pointi yako wewe kwa hawa watu ambao mashabiki ambao wana wasiwasi na Simba, wachambuzi wengine ambao wana wasiwasi na Simba kutokana na kila alichokionyesha kwenye mchezo wa kwanza, na wewe una wasiwasi huo kwamba Simba ataenda kuwa na mchezo mbaya pale Algeria siku ya kesho?
Kwanza mimi nianze kwa kusema mashabiki wao mpira wameucheza au wameusomea wapi? Unaelewa eh? Nianze na hivyo kwamba mashabiki wao mpira wanaujulia wapi zaidi ya kuongea. Lakini pia wachambuzi baadhi wana mkumbo wa kuishi maisha ya kishabiki. Muda sio mrefu au siku sio nyingi sana walikuwa wanasifia rotation anayoifanya Fadlu Davids kwamba ni kocha pekee ambaye anatoa darasa kwa makocha wengine namna gani ya kufanya rotation. Mahali ambapo unataka kumuona Debora Fernandes Mavambo unamuona Ngoma anacheza na Okejepha. Yaani mahali ambapo unataka kumuona Jean Charles Ahoua unaweza kumuona Awesu. Mahali ambapo unatakiwa muone Leonel Ateba unamuona Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo watu walikuwa wanasifia sana hizo rotation. Amenogewa na rotation, bado anataka kulalamika tena. Fadlu Davids amenogewa na rotation yake. Kwa sababu rotation yake inampa matokeo. Sasa we nani ukampangie majukumu? Mwisho wa siku ndo yale ya kusema kwamba unampangia kocha majukumu fulani. Kuna vitu vichache ambavyo Fadlu alivifanya vikawakera, na miongoni mwa vitu ambavyo hata mimi nilizungumza kama ulifuatilia ni kwamba Fadlu Davids ameanza kutoka kwenye ile culture yake. Culture yake tunayoizoea sisi ni ile mfumo wa 4-2-3-1 ambao umekuwa ukimpa matokeo zaidi, kwa maana unajilinda lakini pia anashambulia. Ile 4-2-3-1 ni mfumo tu wa kuanza kucheza. Wakianza kukaba wanakuwa kwenye 4-4-2. Lakini unaona namna ambavyo kadiri anaendelea kusogea, kuna baadhi ya wachezaji alianza kuwadhorotesha. Kuwadhorotesha ni ile kwamba sasa unafanya rotation kupitiliza. Unajua kuna kufanya rotation halafu kufanya rotation kupitiliza. Kwamba huyu sasa inabidi fulani ndo awe anaanza, fulani anatokea bench. Kaka, ili utengeneze squad yako, base yako, lazima uamini kwanza first 11. Cha kwanza lazima ucreate superb first 11 ambao unajua kabisa hii piga wagaragaza ndo first 11 yangu. Mara baada ya pale ndo unaanza kupachika kwenye rotation, unapachika, unatupia tupia kete, unapitisha pitisha. Lakini Fadlu Davids akaja akawa surprise watu mechi kadhaa, kama mechi tatu Deborah haanzi kwenye kikosi cha kwanza. Yeye anakuambia kila mchezaji aliyosajiliwa Simba anapaswa kucheza, which is true, lakini inategemea na mechi ya namna gani. Kwangu mimi ukiniambia Deborah haanzi mechi dhidi ya Mashujaa, dhidi ya hawa Pamba Jiji, well and good, sijui dhidi ya Ken Gold, well and good. Lakini when it is come kwenye CAF Confederation dhidi ya Bravo de Maquis, mimi sikuelewi. Na hapo ndipo ambapo mimi nilianza kudoubt na uwezo wake na aina yake ya rotation pengine ambazo anazifanya, kwa sababu ametoka kwenye rotation akawa anafanya uharamia kwenye rotation yake. Unajua uharamia ni ile kufanya ugaidi. Ugaidi ni pale kuua mtu akiwa anaona. Yaani unawekewa kisu ukiwa unaona unachinjwa. Unawezaje kumwacha Deborah Fernandez nje ukaanza na Fabrice Ngoma ambaye anapoteza nafasi, anapoteza pasi, hakupi assurance ya kupiga pasi za uhakika za mbele, si ndio? Alafu unacheza Ngoma pamoja na Okejepha, alafu juu unacheza na Mukwala katika nafasi tano, one against one ile anashindwa kufunga na nini. Ateba umemwacha nje. Pale ndipo ambapo watu walianza kumjudge, hata mimi nilimjudge kwa sababu First 11 ndio kitu ambacho kinafaa kuwa. Ndio maana kocha wa Simba Robertinho Oliveira alikuwa anakuambia "I have my base. I have my base. Why not? My objective is to play well." Anakuambia "I have my base." Base yake ndio ile. Utamwona Chama, utamwona Saido, utamwona nani. Hiyo ndio ilikuwa base yake. Mara baada ya kuipata ile base, sasa ndio unaanza kupachika hizo rotation zako ambazo unazitaka. Sasa kwenye mechi kama ile ya Bravo de Marquis, Simba ndipo ambapo walifanya makosa mengi sana na madhaifu ni mengi sana yalionekana, ingawa kocha yeye lengo lake lilikuwa ni moja, kwamba hataki amalize nishati za wachezaji wake ili anapoenda kucheza dhidi ya CS Constantine ambayo wanaongoza ligi ya pale Algeria wasipate shida kwa wachezaji wake hao ambao yeye anawaamini zaidi. Lakini je, hiyo rotation umeifanya kwa muda gani? Umewachia nafasi hao wachezaji wako kwa muda gani? Pale ambapo walikuwa wanahitaji kupata msaada wa haraka, ilibidi Debora ingie, Ateba ingie, Ahoua toka, alafu anaingia Edwin Balua, kitu ambacho sicho. Unamtoa kiungo mpishi, unampeleka kiungo mshambuliaji anaotokea pembeni, unampeleka winga. Kwa hiyo yeye mwenyewe alifeli kwenye selection yake na hata sub yake aliyoifanya, lakini pia hata rotation aliyoifanya alifeli. Lakini yeye kwenye malengo yake alikuwa anajua Bravo alichukulia poa, aliunderrate kwamba ni timu ya kawaida. Ni timu poa sana, yeye alihisi kwamba ni timu ambayo ni ya kawaida, yeye akienda na wachezaji wa aina yoyote ile anaweza akashinda. Sasa kwa awamu hii CS Constantine sio timu ya kubeza hata kidogo. Timu kubwa, timu yenye uwezo mkubwa, timu ambayo inaongoza ligi ya Algeria is no joke. Ligi ya Algeria na ligi yetu sisi ni tofauti mbingu na ardhi kabisa. Kwa hiyo unapocheza na CS Constantine hautakiwi kufanya majaribio kama aliyofanya dhidi ya Bravo de Marquis. Kwa kabisa MC J yuko pale, CR Belouizdad yuko pale, Usma yuko pale, wewe unategemea nini? Unaelewa? Kwa hiyo ni timu kubwa ngumu sana. Kwa hiyo majaribio aliyofanya dhidi ya Bravo de Marquis inabidi yaishie pale pale. Akitaka na yeye aondoke na mabegi yake, wana Simba wamchukie, ile mechi akapange kama alivyopanga dhidi ya Bravo de Marquis. Sababu kwa Bravo pale si alichukulia poa, na bahati mzuri tu siku ile aliamka vizuri Musa Kamara aliokoa ile michomo na nini hadi mkwaju wa penalti. Musa Kamara siku hiyo asingekuwa poa, walikuwa wanafungwa Simba hata goli 2 au goli 3 ingekuwa ni zahama zaidi kwao. Kwa hiyo hiyo mechi haihitaji ubora wa Musa Kamara kwamba eti Musa Kamara peke yake ndo akaamue mechi. Hiyo mechi inahitaji general performance ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa hapo ndipo ambapo utataka kumuona Musa Kamara golini, utataka kumuona Shomari Kapombe mbavu ya kulia, utataka kumuona Mohamed Hussein mbavu ya kushoto, utataka kumuona Abdulrazak Hamza pamoja na Chefondo Malone kama mabeki wa kati, utataka kumuona Augustine Okejepha akicheza chini kwa maana defensive midfielder, alafu utataka kumuona Deborah Fernandez Mavambo box to box midfielder ambaye yeye kazi yake atakuwa ana disconnect alafu ana connect mipango. Winga moja to me inaweza ikawa tofauti na watu wengi sana. Wanaweza wakaanza na Kibu Dennis alafu nyingine akacheza Steven Desse Mukwala. Chasambi ni mzuri lakini bado anayo experience, na mbaya zaidi katika mechi za kimataifa wakati kabla Simba hii huko nyuma kama misimu miwili Simba walikuwa wasafiri na hawa vijana. Karabaka na Chasambi walikuwa wanakula zao maisha Dar es Salaam. Timu inasafiri wanasema tuko kwenye mipango nao, walikuwa hawapi exposure. Sasa ndio ilikuwa kipindi ambapo walikuwa wanapaswa kuwapeleka ili wao wanasoma mazingira, wanaona watu wanavyoishi, wana hali ya hewa pia. Lakini sasa pressure walionayo ni kubwa, hawezi leo ukasema eti Chasambi anaweza kukupa A game kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo lazima utaanza na Mukwala ambaye anakuofa energy, work rate yake uwanjani, kukimbia kimbia kwake kuna faida. Anaweza akakusaidia kwenye kuongeza idadi ya ushambuliaji, pia katika eneo la kujilinda wakati timu yako ikiwa inashambuliwa. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wawili au wanao uwezo, wenye uwezo wa kusafa, Kibu Dennis pamoja na Steven Desse Mukwala, unaona Simba anaweza akawa kwenye wakati mzuri sana. Alafu pale juu ukaanza na Jean Charles Ahoua, alafu ukamaliza na Leonel Christian Ateba, na hapo ukaona Simba namna ambavyo atacheza. Alafu nzuri na nzuri zaidi ni kwamba CS Constantine wao wanawachukulia Simba kama timu kubwa. Yes.
Kutokana na historia ya timu zote mbili.
Kutokana na historia ya timu zote mbili. Simba amefika robo finali 5 consecutive, amefika hiyo kombe la shirikisho moja, 4 wamefika katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wanajua currently wakienda mezani Simba wanakuwa bora zaidi ya CS Constantine ambao wao walishafika finali huko miaka ya nyuma sana. Lakini this time around wanataka kurudi tena. Lakini wanarudi mbele ya Simba, ndio maana hata walienda kuwapokea, mapokezi yao yalikuwa mazuri tofauti na Yanga. Waliwapokea vizuri, wakawapa hadi maua kwamba tunatamani hiki tulichowafanyia hospitali na nyinyi mkatufanyie kwenye uwanja wa Mkapa. Kwao lengo lao ni kwamba wanataka kwanza wapumbaze, wapokee vizuri ili mpira ukachezwe mpira wenyewe, mpira halisi. Kwa hiyo wanawaheshimu Simba, ingawa Simba wamefanya mabadiliko, wana kocha mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji wengi ni wapya. Na kingine ambacho naweza nikaona Simba anaweza kawa na nafasi kubwa, Ni kwamba Simba wachezaji wao wengi wanajitafuta, wanatafuta ufalme wao. Mimi nachukulia case study mechi ya Simba na wale Al Ahli Tripoli ambao wana kina Mabululu na wengine, sio unaelewa. Libya pale walitoka bila bila, wanaenda kwa Mkapa pale, ngoma inaenda 3-1. Simba anafanya comeback ya kibabe. Kwa Simba ile yenye spirit ya upambanaji ndio Simba ile inapaswa ikacheze dhidi ya CS Constantine, na huo uwezo wanao wa kufanya chochote. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Constantine sio timu ya kuibeza, wanaongoza ligi pale, lakini pia nimeona mchezaji wao mmoja anaitwa Brahimi, ni miongoni mwa wachezaji bora ambao katika eneo la ushambuliaji yeye ndo anaonekana ni mfungaji namba 2 mpaka sasa katika mechi ambazo amecheza. Brahimi Dib yeye ameshafunga goli 5 kwenye ligi, na kwa pale Simba ukijaribu kuangalia utampata Ahoua, Jean Charles Ahoua, yeye ndo amefunga goli 5. Lakini huyu mwamba Brahim Dibi ndo forward wao ameshafunga goli 5, kwa maana yuko nyuma.
Kifupi hana huruma na nyavu.
Na hiyo ni kwenye mechi 11. Kama tu Simba amecheza mechi 11, Ahoua ana goli zake 5. Lakini Ahoua ni kiungo mshambuliaji playmaker. Huyu Ibrahim Libi yuko vizuri. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, ana uwezo wa kufunga kwa kichwa kwa maana set pieces. So ni mchezaji wa kumtazama, lakini Simba ina mchanganyiko na muunganiko wa wachezaji bora sana kuanzia eneo lao la ulinzi. Kurejea kwa huyu Abdulrazak Hamza ni faida sana kwa Simba. Mtulivu, calmness yake inambeba sana pale ambapo timu inashambuliwa. Anajua muda gani ni nusu hatari, muda gani pige ndefu, muda gani pige fupi. Kwa hiyo kwangu naona ni mechi nzuri ya kimkakati, naipa pia 50-50. Simba anaweza akashinda au akatoka sare, au Constantine akashinda wakatoka sare. Simpi mtu kufungwa mazima. Zamani ndo nilikuwa na hiyo, zamani kila mtu alikuwa na hiyo pressure kwamba Simba ndio ugenini, itakuwaje? Atafungwa. Lakini this time around wameshatengeneza ukubwa wao, wamesha set standard. Simba ni wakubwa sana na wamezungumzwa kwa mazuri sana pale Algeria, kwa maana ni timu ambayo imeshajipambanua, imeset standard na inaonekana pale. Ila ni yeye tu kocha kwenda kama ambavyo mimi nimeeleza hapa, anaweza akafanikiwa. Lakini kocha yeye akasema ngoja aende na wachezaji wake wale wale waliozoea kuwapa rotation, wale wa kikosi cha pili, akasema ndo waanze nao, anaumia Simba. Yaani akisema aanze sijui na Ngoma na Okejepha, Mukwala juu, Debora nje, Ateba nje, anakula 3 kama sio 4. Ukisikia zile 5 zinarudi, zile 5 za kipindi kile National Ahli, sijui zile 5 za AS Vita Club zinarudi, ndo hiyo sasa kwa Simba. Watazalilika vibaya sana. Kuzalilika kwao ni pale kocha atakavyoamini kikosi chake kiko tayari, kinaweza kumface mtu yoyote. Brother, CS Constantine sio timu ya kwenda kufanyia majaribio. CS Constantine sio timu kama ilivyokuwa Bravo. Bravo ndo mara yao ya kwanza wanaingia kwenye michuano ya kimataifa. Simba tayari washaenda sana. So to me naamini kocha akilala vizuri akaamka akasema bwana, mkeka wangu ndo huu hapa, Debora na Okejepha, Ahoua, Mukwala na Ateba, au Ahoua, Mukwala, let's say labda na Chasambi au na Balua. It's fine. Lakini cha msingi wale wachezaji key players wapatikane. Ahoua, Debora, Ateba. That's key players katika eneo la mbele pale. Na Kibu Denis. So naona Simba anaweza akafanya chochote kitu, akarudi akiwa na shangwe. Akashinda 3 au akashinda 2, akashinda 1, whatever, akatoka sare, well and good, kwa sababu atakuwa na pointi 4. Na hesabu kali za Simba walizopiga kwa Constantine, Simba alishajipigiaga sare. Nilikuwa namsikia semaji anasema tunaenda kuokota sare kule, tunaenda kuokota sare, alafu wale Sfaxien wanaamini wanaenda kumfunga CS Sfaxien ya Tunisia. Alafu Bravo anataka wamnywe kichwa kwamba nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Bravo walimpa testi nzuri ambayo inaenda kuwapa fundisho kwamba lolote linaweza kutokea kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ni yeye tu kocha kuamua. Anataka akafungwe 4 au akafungwe 5, anataka akashinde au anataka akatoke sare. Ni yeye mwenyewe ataamua, kwa sababu aina ya wachezaji alionao wanaweza wakampa matokeo. Simba ndio timu yenye rekodi nzuri mpaka sasa. Kashinda magoli mengi na ndio ameruhusu goli chache. Ameconcede magoli 3 mpaka sasa. Na ukiangalia yes, kwenye ligi na ukiangalia namba za mchezaji na kwenye ligi ya mabingwa kombe la shirikisho Simba ameruhusu goli moja. Goli moja, only one goal ameruhusu. Kwenye mechi 3 Simba alizocheza za kimataifa ameruhusu goli moja dhidi ya wale Libya, nani Al Ahli Tripoli. Kashinda, katoka suluhu bila bila, kashinda goli 3-1. Bravo akamnywa Bravo, si ndio? Kwa hiyo Simba na rekodi nzuri na namba nzuri. Hata wenzetu Algeria kule wanapofanya analysis yao wanaangalia namba za Simba, wanaangalia wachezaji gani bora, wachezaji gani muhimu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanaenda kuwakabili. Kwa hiyo lazima wawe makini katika eneo hilo ili kuweza kufanikisha hilo.
Okay.
Ndio. Tumalize na hili hapa. Hamna pressure yoyote ambayo wachezaji wanajengewa wa Simba kutokana na tumezungumzia hapa ama umezungumzia hapa historia ya klabu ya soka ya Simba, na waliokuwepo sasa hivi ni asilimia kubwa ni wachezaji vijana ambao wanatafuta kujionyesha ama wanatafuta mafanikio pengine kwa ukubwa wa Simba na kile walichokifanya nyuma kwa hichi walichonacho sasa hivi wachezaji hawapati pressure yoyote katika kufanikisha malengo ya klabu.
Hapana, kama angekuwa na pressure angeanza kufungwa na Al Ahli Tripoli. Hakuna cha pressure zaidi, ni wachezaji wamechachuka kama pilipili ya ndimu. Kama wamechachuka vile wachezaji, kwa sababu kwanza kila mchezaji anataka ajitengenezee mwenyewe rekodi yake. Kila mchezaji anataka asimame kwenye standard ambayo hata ukienda kwenye transfer market value yake inakuwa kubwa. Value yako haiwezi kuwa kubwa kama utacheza kwa kucheka cheka pale, kama utacheza kwa kulegalega pale, kama utacheza kwa kujivutavuta, lazima upambane kweli kweli. Kwa hiyo hao wachezaji wanajua. Hebu wewe niambie mpaka sasa hivi mchezaji anayebweteka pale Simba ni nani? Mtaje yako kwa jina. Kwani unaogopa? Mtaje kwa jina.
Hamna kaka, anayebweteka pale nani?
Kuna mchezaji anayebweteka pale?
Labda mchezo uliopita ndo niliona huwa kidogo watu wanamsema mbona
Huwa anasema kwa sababu huwa kisema kweli hata mimi nimemsema mara ngapi? Mara nyingi sana.
yuko slow sana.
Kwamba huwa yuko slow, anaogopa migongano na nini. Wanahitaji kiungo mgumu, ndio maana wanahangaika na Faisal hapa kila siku, wanamtaka Faisal Salum. Wanamtaka Kimvuidi. Yaani lengo lao tu apate kiungo fulani mgumu mgumu. Mpaka sasa hivi huwa hajaonyesha, ila ndo anaongoza kwa namba magoli, lakini hajakuonyesha hizo reaction na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado anajivuta, ana magoli mengi anahusika, lakini anahitaji kukaza, aache kuogopa miguu. Anaogopa sana miguu. Ukiwa playmaker lazima ukubali. Pigwa kiatu, nyanyuka, simama tuondoke. Pigwa kiatu, nyanyuka, simama tuondoke. Kwa sababu ukilaza damu au ukilaza timu kama wewe ndio playmaker namba 10, ina maana wewe ndio umeisababishia timu yako matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi pressure Simba wachezaji wao hawana. Na uzuri wana experience players ambao wapo karibia misimu 7 hadi 8, Zimbwe na Shomari. Lakini pia Shefondo ana misimu karibia miwili hadi mitatu. Ana faida yake pale mbele. Fabrice Ngoma ameshacheza cheza mechi nyingi, kwa hiyo hata yeye anaweza akawa hype wachezaji, hata kama atakuwa bench itawasaidia. Lakini Lionel Ateba ana faida, yeye ameshawahi kwenda pale Algeria kwa sababu alikuwa anacheza Usma, amecheza Usma hadi finali na Yanga Afrika, kwa hiyo pale ni nyumbani kwake. Second home ya Lionel Christian Ateba ni pale Algeria, kwa hiyo wala kwake sio taabu, kwa sababu anajua yeye na MC Alger ameshakutana mara nyingi, na katika timu ambayo inamchunga zaidi Constantine, wao wanamfahamu. Wamecheza ligi moja na Lionel Christian Ateba, ingawa alikuwa anatokea pembeni, kuna muda anatokea sub. Kwa hiyo yeye anajua ligi, ndio maana hata swala la baridi kwake ilikuwa sio changamoto, hata makoti makubwa alikuwa ana habari nayo. Kwa hiyo kuwa na mchezaji mwenye experience ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, lakini pia kuwa na mchezaji ambaye amesha experience hayo mazingira ina faida kubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu Ateba anaweza akaenda akawabeba kutokana na uzoefu wake kwa kile ambacho ameshakifanya pale katika ligi ya Algeria.
Okay.
Ndio.
Bwana, kwa haraka haraka sasa tunategemea nani ambaye anarudi akiwa ameliheshimisha taifa katika hawa wawili?
Sina mashaka na hawa wote, wanaweza wakarudi wote, moja akaja na pointi moja moja, wote wanaweza wakaja na pointi moja moja, au mmoja akaja na pointi tatu, mmoja akaja na pointi moja, au wote wakaja na pointi tatu. Mimi naona kiuchambuzi wa kizalendo zaidi, naona wote wanaweza wakatuheshimisha. Wakidondosha point, sio wamedondosha kutokana labda na watakuwa wamezidiwa ubora. Hapana, sio kuzidiwa ubora, bali itakuwa ni siku mbaya tu kazini. Imetokea la kutokea, watu wamepoteza matokeo, lakini wote naamini wanaweza wakaja na chochote kitu. Wakishindwa kuja na kilo 5 za nyama, watakuja na kilo 1 za nyama, sio mbaya.
Okay. Bwana fresh.
Asante sana. Tuko pamoja.
Bwana, huyo ni Friji Bovu. Tumezungumzia hapo michezo ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba ambao wote wako pale nchini Algeria. Young Africans yeye akitarajia kukipiga na MC Alger, lakini Simba yeye akitarajia kukaribishwa na CS Constantine siku ya Jumapili hapo kesho. Nikwambie tu kwamba hii ni Kishamba TV, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Mo G.